Ipo kama sio leo, kesho, lakini Mungu
Unisikie Bwana, kulia kwangu, unitazame Baba, na macho yako, unyoshe mkono wako na uniguse, ima Bwana shuka. Unisikie Bwana, kulia kwangu.
Hebu tupate nafasi ya kutosha hapa. Naomba na tusogee nyuma kidogo ili tuwapishe nafasi mapadri waweze kuingia sasa, tuendelee na ibada.
Uwatulize wote waliofiwa, e Bwana. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu, e Bwana. E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Rudini nyuma jamani, rudini nyuma, bado tunahitaji nafasi. Rudi nyuma, rudi nyuma, sogeza watu nyuma jamani. Hebu acheni jeneza kwanza, acha jeneza kwanza, watu warudi nyuma. Acha jeneza kwanza, watu warudi nyuma, rudini nyuma, tuwe wastaarabu. Hata nyuma wapiga picha, rudini nyuma kidogo. Naomba vyombo vya usalama msaidie. Waandishi wa habari wapiga picha, please, please, rudi nyuma.
Hizi picha zimeshapiga nyingi jamani. Rudi nyuma basi, rudi nyuma, rudi nyuma jamani. Ninashindwa kuelewa kwa nini watu hawataki kuelewa. Ustaarabu ni kitu cha muhimu sana. Waandishi, rudini nyuma, watu watashikaje kamba na kamera zenu? Hizo kamba zimeshikwa vizuri.
Wewe je, vipi? Hapo vipi? Hapo poa tu hapo. Oya, huyu ndo nani? Hapo poa. Oya. Wewe, dogo wewe. Wewe nyie dogo hapo. Wewe.
Rudi nyuma sasa, rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma kabisa, rudi nyuma kabisa. Watu warudishwe nyuma kabisa. Rudi nyuma kabisa, rudi nyuma kabisa. Rudi nyuma kabisa, watu warudi nyuma kabisa. Rudi nyuma kabisa jamani. Hebu tupe nafasi paroko sasa. Hivi watu gani wasiosikia hawa? Si watu kama namna gani hawa? Hata sielewi. Tunaendelea.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake ndugu huyu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu, na tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo.
Mtatutumbukiza na sisi basi tuunganishe kwa mpango.
Kuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.